Naomba tu niwaambie watu kwamba kuhusu suala la ubingwa, Azam Football Club sio jambo ambalo tungependa kulizungumza sana. Kikubwa zaidi tunategemea kuiona timu ikiwa inafanya vizuri kwenye kila mchezo na kuona ni kwa namna gani kila mchezaji anaweza kumsaidia mwalimu kufikia malengo ya timu ambayo yamewekwa. Kwa hiyo kuhusu ubingwa bado ni mapema kuzungumza, lakini kuwa on top of the table ni jambo ambalo hatuna mashaka nalo, hatuna pressure yoyote kuwa pale, hatuna wasiwasi. Tunachokifanya ni kukamilisha majukumu yetu vile ambavyo yanapaswa kukamilika, alafu baada ya hapo hatima yenyewe itaamua vinginevyo. Lakini sasa hivi kila mchezo ambao uko mbele yetu ni vita ili kuzikusanya hizo alama. Ili uendelee kubaki pale unahitaji kukusanya alama zaidi. Ili uendelee kubaki pale unahitaji kuto kupoteza mchezo, hauhitaji kuyumba hata kidogo kwenye michezo ambayo unakutana nayo. Kwa hiyo namna bora ni sisi kuendelea kuwa kwenye kiwango chetu, walimu wetu kuendelea kufanya kazi yao inavyopaswa kufanyika, na wachezaji kudeliver kwa mashabiki ili wa display kile ambacho wanaonyeshwa na walimu, na nafikiri itakuwa namna bora ya sisi kuendelea kubaki pale. Still bado ni 50-50. Unajua ni mchezo ambao mara mwisho sisi tumekuja hapa tulitoka sare ya magoli 2-2, na ni mchezo ambao ulikuwa mgumu, ili tulazimu sisi kupambana mpaka kusawazisha, kama mnakumbuka magoli ya Idris Ilunga Momo na Idi Nado. Kwa hiyo haikuwa mechi rahisi tangu hapo, haiwezi kuwa rahisi kesho. Pointi tatu kila mtu anazitaka na kila mtu ana namna yake ya kupambana. Kwa hiyo tusubiri tuone kwamba kwenye ubora ambao tumejiandaa nao na ubora ambao tumekutana nao Kagera, au hofu ambayo kila mmoja anayo, 50-50 ilivyokaa, tunadhani inaweza ikawa ni mechi nzuri. Kuhusu point tusubiri. Kubwa tunawaomba na kuwataka mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi sana, kwa sababu tunajua kanda ya Ziwa ni sehemu ambayo tuna mashabiki wengi ambao wamekuwa wakitusapoti na wamekuwa wakifurahia kile ambacho kinafanyika na team overall. Kitu ambacho kimekuwa kifanyika na mwalimu wetu Bruno Dabo pamoja na technical bench kwa ujumla, lakini kazi kubwa zaidi ambayo inafanyika uwanjani na wachezaji wetu. Lakini hamasa ambayo wamekuwa wakipeana mashabiki wenyewe kwa wenyewe ndio nguvu ambayo imetufanya tukiwa uwanjani iwe ni kitu ambacho kinatufanya tuendelee zaidi ya hapa tulipo. Tunajua kwamba Kagera wana timu nzuri, tunajua kwamba Kagera Sugar wana mwalimu mzuri, tunajua kwamba wako kwenye uwanja wao wa nyumbani. Good enough ni kwamba ni artificial turf, ni uwanja wa bandia, wa nyasi bandia kama ambao tunao sisi. Kwa hiyo nafikiri itatupa wepesi kwenye kukamilisha azma ambayo tumekuja nayo, lakini haitakuwa kwa wakati mwepesi kama ambavyo watu wengi wanaweza kufikiria, kwa sababu yes, tuna trend ya kushinda mechi nyingi away kwa ufanisi mkubwa kwenye mechi kadhaa zilizopita. Hatujapoteza mchezo wote away msimu huu. Kwa hiyo lazima na wao watakuwa na approach yao ya kuendea hiyo mechi. Kwa hiyo tuna uhakika na kile ambacho tumejiandaa nacho, tuna uhakika kwamba timu yetu ni nzuri na ni imara kiasi hicho. Kwa hiyo tusubiri tu wakati wa mchezo, watu wengi wajitokeze uwanja wa Kaitaba. Kuna mechi nyepesi, especially ukiwa unacheza na timu ambayo ni rahisi, ni ngumu kama Kagera Sugar. Ni timu ambayo ina muda mrefu kwenye ligi kuu. Again, kama nilivyosema mwanzo, wana mwalimu mzuri, wana kikosi kizuri, lakini pia wako nyumbani, mashabiki ni wa kwao na ni uwanja ambao wamezoea kuutumia. Kwa hiyo inawezekana kuwanyang'anya tonge mdomoni, lakini haitakuwa kama kuchukua pipi kwa mtoto. Ni lazima ifanyike shughuli ngumu mpaka pale ambako itakuwa imewezekana kuchukua hivyo. Lakini kwetu sisi tunawaahidi mashabiki wetu kwamba tutafanya kile ambacho kinawezekana necessary ili kuziattain hizi point tatu na kuendelea kulinda legacy ambayo tumeanza kuitengeneza msimu huu ya kuwa na matokeo mazuri ugenini.
Kweli tumekuwa na mechi mbili za away barabarani, lakini hatukupata matokeo, tumepoteza zote. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona kama tuna pengo ambalo lazima tutafute jinsi gani ya kuweza kulicover. Kesho tunacheza mechi na Azam. Azam ukiangalia kwa sasa wamesimama juu ya table. Kwa saizi wana mtiririko mzuri wa matokeo, wamecheza vizuri mechi tano wamekuwa wakishinda zote. Kwa hiyo ni watu ambao already confidence yao ishaingia, na ukiangalia kweli confidence wanayo. Vile vile wana quality wachezaji in terms of bench, pia unaangalia bench yao sawa, iko vizuri. Nafikiri kile kina motivate. Kwa maana hiyo sisi kesho tuna mechi ambayo ni mgumu, tunaelewa. Wenyewe watakuja hapa kwa sababu washapata zile mechi tano ambazo wameshinda, inakuwa ina boost, inawapatia morali, wana confidence ya kutosha. Kwa hiyo sisi tuna changamoto, lakini tuna imani kabisa na sisi ili tuende sambamba na wengine lazima tushinde mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunafanya kila jitihada, tumefanya kazi kwenye mazoezi, sehemu zetu ambazo ni pungufu tumezifanyia kazi. Tuna imani siku ya kesho na sisi tunataka kupata point tatu ili tuweze kwenda na pack, tusibaki nyuma kama jinsi mnavyoona kweli hatukupata matokeo kwenye mechi mbili. Kwa hiyo tuna imani siku ya kesho Mungu atatuwezesha, tumejipanga vizuri tuweze kupata matokeo. Kweli timu ipo ndani ya mkoa wa Kagera na inahusu wana Kagera wote kwa ujumla, iwe taasisi za serikali, iwe wananchi wa kawaida, hii timu yao. Kwa hiyo tunawasihi waje kwa wingi, wajitokeze. Kuna support ambayo tunahitaji hapa na pale kwenye washabiki, waje watupe morali, ndio inaweza kupush vijana kwa saizi. Maana tukibaki nyuma itakuja kufika mwishoni tena ndo inakuwa tumebaki nyuma sana. Itakiwi hivyo, inatakiwa tuende kwa pamoja. Tunaomba waje uwanjani, wanatupa hamasa kwa wachezaji, wanatusaidia na sisi tunaweza kuwa na push ambayo inatuwezesha kuweza kupata matokeo.
Sorry, so another story. We know that it will be difficult because the level of this championship, sorry, is really high. So each game is difficult. Now it's important to have a good plan for tomorrow, to have a good plan and to have the good mindset, because we will play a team with a lot of quality, physically strong. So it will be important for us to have the good answer with what will happen on the pitch. It's a good team. Like I said, it's a good team. It will be very difficult to play against them. That's why it's important to keep our philosophy, to keep our game, because whoever we are playing, it's important to develop our game. Now it starts to be better and better. We are on a good way now. That's the last game of the year, so it's important for us to finish well this year. It will be a little bit different. Number one, we play away, so it's always different because when you play at home or at away, it's different. But one more time, the more important is the mindset. Whatever you are doing on the pitch, you have to do it with a good mindset. And that's what we try to do with the player. Now they understood. Most of the time they have the good mindset. And like we know that we have quality in the squad. We have very good players. Now it's important we have a good team. Maybe we can try to have a very good team, but to have a very good team, you need to have a very good mindset.